Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kaka wa msanii Diamond Platnumz siku leo ameamua kufunguka sababu ambazo zimemsababisha Diamond akampatia zawadi ya gari mzazi mwenzake Tanasha Donna. Watu wengi sana walikuwa wanashangaa, wanajiuliza kulikuwa kuna sababu gani ya Diamond kumpatia Tanasha Donna gari. Kuna sababu zake ambazo siku ya leo kaka wa Diamond Ricardo Momo ameamua kuzizungumza kwa mara ya kwanza. Watu wengi sana walikuwa hawalifahamu hili swala, lakini pia watu wengi hawajawahi kufahamu mahusiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna. Wengi tunafahamu tu hawa watu ni mtu na mzazi mwenzake, lakini pia wengi tunafahamu hawa watu ni mtu na ex wake. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sababu Diamond tayari ameoa. Diamond amefunga ndoa ya Kiislamu kabisa na msanii Zuchu. Yani inamaanisha Diamond ni mume wa mtu, lakini haimaanishi kwamba Diamond haruhusiwi kuwa mume wa mtu mwingine. Pia dini inaruhusu Diamond anaweza akaoa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne kama ambavyo dini inavyozungumza. Kaka wa Diamond Ricardo Momo ameamua kuonesha hizo sababu ambazo zimepelekea Diamond kumpatia Tanasha Donna gari. Ngoja nikukumbushe kidogo. Huyu kaka wa Diamond Ricardo Momo ni kaka ambaye ana ukaribu mkubwa sana na msanii Diamond, na ndio maana amepewa umiliki mkubwa katika media ya Wasafi. Media nzima ya Wasafi, huyu ni mkurugenzi mkuu, ni mtu ambaye akitoka Diamond, akitoka CEO anafuatia yeye, ambaye ana manage shughuli zote za pale media ya Wasafi, na akipita huku anaitwa bosi, akipita huku anaitwa bosi. Na ukiangalia ana ujuzi wa hali ya juu sana katika mambo haya ya media, na tumezoea kumuona katika vipindi kadhaa anazungumza zungumza katika Wasafi TV. Kaka wa Diamond huyu Ricardo Momo anafahamu vitu vingi sana, na hiyo yote ni kutokana na ukaribu wake na Diamond, lakini pia hiyo yote ni kutokana na heshima ambayo Diamond amekuwa akimpatia Ricardo Momo. Mara nyingi sana anamuona ni kaka ambaye ana akili, ni kaka ambaye ana ushauri mzuri, na ukimwangalia Ricardo Momo ametulia sana katika ndoa yake. Ndio maana mara nyingi Diamond anapokuwa na changamoto zake za ndoa anamfuata Ricardo Momo ili mradi Ricardo Momo aweze kumpatia ushauri wa bure kabisa. Sasa Ricardo Momo ameamua kuonesha wazi kwamba Diamond kuna kitu ambacho bado anakitamani kukipata kwa Tanasha Donna. Kitu ambacho amekizungumza leo Ricardo Momo ameweza kudai kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha, na amezungumza wazi na kudai kwamba sasa hivi Tanasha Donna ni mtu ambaye ameanza jamani kula vijilimao vichachu, ameanza kutematema mate. Kiufupi Tanasha Donna ni mjamzito na ujauzito huo ni wa msanii Diamond Platnumz. Ricardo Momo anakuambia mambo mazuri hayataki haraka, lakini kitu ambacho amekizungumza hapa Ricardo Momo amedai kwamba mara nyingi sana Zuchu amekuwa ni mtu wa kuzirazira, mtu wa kukasirika, mtu wa kukwazika hovyo. Mara nyingi sana Diamond anapomkosea Zuchu, Zuchu anakimbilia kudai talaka, anakimbilia kuondoka, anakimbilia kwao kwa mama yake Khadija Kopa, kitu ambacho kimeendelea kumsababisha Diamond ashindwe kabisa kumuelewa. Ukiangalia mambo ya ndoa, ukishagombana na mwenzako kuliko uondoke, bora mkae msuluhishe, lakini pia bora ukae hapo hapo ujue mbivu na mbichi. Lakini Zuchu amekuwa mwepesi sana wa kumwambia Diamond, naomba tuachane, naomba nipe talaka yangu. Na Ricardo Momo anakuambia yeye ni mtu ambaye ameshazizuia talaka nyingi sana kwa Zuchu. Hizo talaka mbili ambazo zilibaki kwa Zuchu, basi yeye angekuwa anamshauri vibaya Diamond, mpaka leo hii Zuchu asingekuwa na msanii Diamond Platnumz. Ricardo Momo anakuambia mara nyingi sana Diamond anamfuata, anamwambia nimemkosea tu kidogo Zuu, Zuu ameanza kudai talaka. Na Ricardo Momo anamwambia ah, we tulia tu, hawa ni mambo ya wanawake, mwanamke ana hasira tu, hebu mtulize, relax, hiyo ndo ndoa. Usije kumwacha mke wako kama hivyo, alafu baadaye tena ukapata tabu kuja kumchukua. Ni jambo ambalo sio zuri. Na Ricardo Momo ameamua kuonyesha wazi kwamba Diamond ana uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mke wa pili, na uhitaji huo wa kuwa na mke wa pili itakuja kumsababisha Zuchu huenda akaacha vile vitabia vyake ambavyo anavyo. Zuchu mara nyingi sana anapenda kudeka. Zuchu mara nyingi sana anapenda kumpelekesha pelekesha msanii Diamond. Yani ameshajua kabisa Diamond anampenda, badala atulie, yeye anarukaruka mara huku mara kule, mara anaenda kwetu, mara anataka talaka yangu. Hicho ni kitu ambacho Ricardo Momo anadai kama kweli yeye alikuwa Au angekuwa ni kaka ambaye anamshauri vibaya Diamond, basi Zuchu leo hii asingekuwa na msanii Diamond Platnumz. Anakuambia Tanasha ni mtu ambaye ni mpole, ana heshima, ana adabu. Diamond akimuita hivi anaitika taratibu. Diamond akimtuma huku anaenda, akifanya hivi anafanya. Tanasha Donna kiukweli Ricardo Momo amemsifia kwa hali ya juu na kudai kwamba huenda Tanasha Donna basi hapo mbeleni tukasikia taarifa njema kuhusiana na yeye pamoja na msanii Diamond, kwa sababu sasa hivi unaambiwa matemate anatema. Tanasha Donna ni mjamzito, ujauzito huo wa msanii Diamond Platnumz. Zuchu kampatia nafasi ya dhahabu sana Tanasha Donna, lakini pia kamuonesha wazi kwamba huyu mwanaume ni naye na ninatamba naye, kumbe Diamond sio mwanaume wa kumwamini. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.